Wa Muliko.
Hujambo na karibu. Jina langu ni Ian Mtoti Mgala. Mwanamke mmoja mwenye umri wa makamo amepatikana akiwa amefariki nyumbani kwake katika eneo la Kalalani Mwavumbo, kaunti ya Kwale. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, wamedai kuwa mwanamke huyo hakuwa na ugomvi wowote na majirani wake, kwani alikuwa akiishi peke yake nyumbani kwake.
Muktasari wa Muliko.
Viongozi wa kaunti ya Mombasa wamekosolewa kwa kukosa kuweka mikakati thabiti ya kukabiliana na janga la mihadarati katika kaunti hiyo. Kulingana na seneta maalum wa kaunti hiyo ya Mombasa, BM Mbura, licha ya janga hilo la mihadarati kuathiri kwa kiasi kikubwa vijana katika kaunti hiyo, serikali ya kaunti imeshindwa kuweka mbinu mwafaka kulikabili tatizo hilo.
Muktasari wa Muliko.
Onyo kali limetolewa kwa wakazi wa Kinango ambao wanaendeleza dhana ya kulisha watu kiapo kuwa watachukuliwa hatua kali. Akiongea katika bustani ya baraza, msaidizi wa naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo la Kinango, Bi Vivian Mbaya amedokeza kuwa serikali imepiga marufuku upeanaji wa kiapo, akisema kuwa imebainika kuwa ulishaji kiapo unachangia pakubwa wazee kukatwa mapanga kwa kisingizio cha uchawi.
Muktasari wa Muliko.
Shukran kwa kuungana nasi kwa sasa. Jina langu ni Ian Mtoti Mgala.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.